Wananchi wamekamatwa hapa, wamepelekwa Mwandoya, wengine akina mama na watoto wadogo, jambo ambalo lilikuwa la kushauriana tu. Choo anacho, bafu anacho, bado amekamatwa, amepelekwa Mwandoya, ameenda kuwekwa lock up zaidi ya kilomita 50 kutoka hapa, anaenda kuwekwa zaidi ya kilomita hapa ni ngapi? 20 ngapi? 22 kutoka hapa, maanake kwenda na kurudi kilomita 44 kwenda kuwekwa lock up kule. Ana mtoto mchanga, mnaenda kumweka lock up kule, choo chake kipo, bafu lipo. Na je, katika kumweka ndani ndio choo kinapatikana?
Na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa atataarifiwa kwa barua juu ya mkuu wa wilaya ya Meatu na juu ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Meatu kwa haya wanayoyafanya kwa wananchi. Atajulishwa leo kwa barua. Leo hii nikitoka hapa naandika hiyo barua, itakwenda leo hii. Itakwenda leo hii kwa mkuu wa mkoa, itakwenda leo hii kwa waziri wa TAMISEMI, itakwenda leo hii kwa mkuu wa wilaya, itakwenda leo hii kwa mkurugenzi mtendaji. Tunataka uwajibikaji wa kweli. Mtu yoyote aje ani challenge mimi Mpina. Wananchi wanakusanyiwa fedha kwa utaratibu huu. Mtu yoyote yule kutoka ngazi yoyote aje ani challenge kama hili jambo linaruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini ndani ya siku 7 fedha hizi wananchi hawa warudishiwe fedha zao. Sasa mimi kama mbunge nitafanya hatua zangu zinazonipasa, ambazo ya kwanza ni kuandikia barua, kuwajulisha na kuwaagiza kwamba na kuambia kwamba ndani ya siku 7 wananchi hao warudishiwe. Viongozi wao wa juu, mkuu wa mkoa na waziri wa TAMISEMI wote watajulishwa juu ya jambo hili. Baada ya siku 7 wananchi hawajarudishiwa fedha hizi, mimi nitajua ni hatua gani nichukue juu ya jambo hili. Kwa sababu wananchi ilipoanza tu daftari kuboreshwa daftari la mpiga kura na operation ikatangazwa ya ukaguzi na kusakwa na kukamatwa na kuwekwa ndani na kupigwa faini, ambayo imeleta taharuki kubwa ya wananchi na kushindwa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, wakashindwa kuboresha taarifa zao. Pamoja na kuhamasisha muendelee kujisajili kwa kasi kubwa ifikapo tarehe hiyo mpaka tunapofikia tarehe 30, tarehe ngapi hiyo? Jumanne itakuwa ni tarehe 10 na ngapi? 11. 11, si ndio? 10, mwisho tarehe 10. Kwa maana ya mwisho tarehe 10 kwa maana ya Jumanne. Na wote tulioko hapa tukitoka hapa wote tupite kwenye kituo, wale ambao hatuna kadi tupite kwenye kituo tupate kadi zetu. Kwanza sio za kulipia, unafika tu unafyatua. Lakini ninachotaka kwenda kukiomba kingine ni kuandika barua kwa mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi kutuongezea muda kidogo, aidha hata siku 7 zingine au siku 3 walau katika hili jimbo la Kisesa, ili tupate nafasi nzuri zaidi ya wananchi, kwa sababu walivurugwa hapa katikati, wapate nafasi ya kuweza kujiandikisha au kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la mpiga kura.
Jina langu ni Minza Masanja. Niza kuchanga. Asante sana mbunge. Juzi nilileta mgonjwa wangu mwinga wangu hapa hospitali, nikaambiwa kwamba umemleta nani? Nimemleta mgonjwa wangu. Una choo? Nina choo. Una bafu? Lipo. Una kichanja? Kipo. Maji chooni yapo. Hata tukienda saa hizi wakamtibu nani mgonjwa wangu. Akishamtibu gari likaja pale hospitali, tukaanza kukamatwa tu, pandeni kwenye gari, toweni shilingi 50,000. Sasa shilingi 50,000 nizitoe wapi na hali nimeleta mgonjwa wangu? Hamna, panda kwenye gari. Mimi siwezi kupanda kwenye gari, mtanitibu na mimi kwenye gari siwezi kupanda, nitaenda kwa miguu yangu nyumbani kwangu. Wakasema wewe umeshanona sasa, sasa wewe uende Mwandoya. Nikasema kwamba Mwandoya nitaenda mimi mwenyewe, nyinyi kunibeba hakuna. Tukifika Mwandoya utalipa shilingi 300,000. 300,000 sawa, nitazilipa kama ilivyo. Wakanani na mtendaji alikuwepo, wakachukua gari lake, tulikuwa na kijana wangu, akamchukua kijana wangu, panda kwenye nani, kwenye gari, hamna, mimi nitaendea tu nini hela nyumbani. Akaendea hela, wakakutana, akapewa nani mtendaji zile hela shilingi ngapi? 50,000.
Naitwa Pius Magembe, natokea kijiji cha Longaloniga.
Nakumbuka ilikuwa ni siku moja ambao tulitangaziwa mkutano ambao tulielezwa kabisa kwamba ni mkutano wa kwenda kupewa watu elimu. Siku ile kwa bahati mbaya nikawa nimepata dharura nikasafiri. Ile niko safarini nikapigiwa simu, mke wako huko amekamatwa, tatizo choo. Nililazimika kurudi usiku. Nilifika nyumbani mida kama saa 2. Nikakuta mke wangu na katoto kadogo sana kana miezi kama 4 amekamatwa, amepelekwa polisi Mwandoya. Ikabidi nimfuatilie. Nimefika kule ndo nikakuta wanawake wako wawili, mke wangu mimi na mke wa Zunzu Pyagu, wamekamatwa.
Ni mwananchi wa hapa, ninaitwa Zakaria Mwidima. Ninaishi katika kitongoji cha Nzanza. Sasa katika operation kukamatwa, mimi nilikamatwa, lakini choo ninacho. Choo kilikuwa kimeezekwa kwa mabua, lakini kikakataliwa kusema kwamba hicho sio choo. Unajisaidia wapi? Si ninajisaidia, nilikuwa katika harakati za kukiboresha choo kile pale. Sasa hawakuweza kuelewa, basi nikakamata tu na hatimaye nikatozwa faini ya 50,000. Sasa nikaona huu ni uonevu, kwa sababu choo si ninacho na kinatumika. Labda ningekuwa sina choo, lakini sasa hivi choo nilikuwa nacho. Kwa hiyo mheshimiwa, risiti ninalo hapa.
Risiti unalo hapo au tuliona au ulionyesha? Onyesha wananchi waliona.
Nimeliangusha. Risiti hili hapa. Hili hapa.